Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tumeshuhudia mchezo safi kabisa wa mwisho ambao tumeona KMC FC lakini pia na Young African wakicheza kwenye uwanja CCM Kirumba, ambapo Yanga wameibuka na ushindi wa magoli 2-1. Niseme kwamba mambo 10 ambayo Ally Kamwe mtangazaji wa Azam Media ameweza kuyaweka wazi yaliyoonekana kwenye mchezo huo kati ya KMC FC lakini pia na Young African. Moja kwa moja nitakutajia mambo 10 ambayo yameweza kuonekana kwenye mchezo huo kati ya Yanga Sports Club lakini pia na KMC, ambapo Yanga wameibuka na ushindi wa bao 2-1. Jambo la kwanza ni what a match. Dakika 90 zilizoshiba, makocha wameshindana kwenye mbinu, wachezaji wameshindana kwenye ufundi. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, Cedric Kaze ametuonyesha sura yake ya pili kwenye mbinu zake. Kwamba Cedric Kaze ametuonyesha sura yake ya pili kwenye mbinu zake. Ujio wa Kaseke na Waziri Junior kwenye plani ya 442 ilionyesha mkoba wake wa mbinu una mengi ya kusubiri. Mbele ya KMC hakulenga burudani, alilenga matokeo. Kwamba hakulenga burudani bali alilenga matokeo. Lakini pia jambo la tatu ni kwamba Habib Kondo amekosa ushindi lakini ametupa elimu kwenye mbinu zake. Akiwa na mpira alikuwa na mfumo wa 442 Diamond akiutanua uwanja, akikosa mpira anarudi kwenye mfumo wa 4141 akiziba njia katikati ya kiwanja. Ilikuwa burudani ya kuitazama KMC. Lakini pia hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, Hassan Kabunda, what a player, bonge la bao. First touch yake ilisema nia alikuwa nayo moyoni mbele ya ule mpira. Ile movement ya beki wa kushoto wa KMC David Bryson ilimpa kigugumizi Shomari Kibwana na kutengeneza space nzuri ya Kabunda kuseti wapi pa kupiga ule mpira. Hiyo ni namba 4. Lakini pia namba 5 ni kwamba Waziri Junior hakuwa na performance bora kiwanjani, lakini alikuwa na maandalizi mazuri ya kiakili. Alitulia na kuisubiri nafasi yake, alipokuja hakufanya makosa. Ilipokuja hakufanya makosa. Lakini pia namba 6 ni kwamba Paul Peter na Hassan Kabunda walikuwa bora sana kwenye kuipress safu ya ulinzi ya Yanga. Walikataa pasi ya kwanza ya mabeki kwenda kwa Mukoko na Feisal, wakiilazimisha Yanga kupiga mipira mirefu huku wao wakinufaika na kimo cha Mugiraneza mbele ya mabeki wao. Lakini pia namba 7, Yassin Mustafa, ukiuelewa mpira unaielewa kazi ya huyu beki wa kushoto wa Yanga. Mpaka sasa yeye na Feisal Salum wanaonyesha kuelewana zaidi kwenye system ya Kaze. Lakini pia namba 8 ni kwamba nafikiri sabu ya Lusajo ingekuwa kwa kupunguza kiungo mmoja Abdul Hilali na kuswitch kwenye mfumo wa 4-3-3. Kabunda na Paul Peter wakashambulia pembeni na Lusajo asimame kati. Hiyo ni namba 8. Lakini pia namba 9, sheria namba 12 foul and misconduct, kusukuma ni kosa. Sheria haikusema push aina gani, iwe soft au hard. Kilichoelezwa ni tofauti kati ya adhabu lakini pia na kadi. Kwa tukio la Sapong kila mwamuzi anaweza kuwa na tafsiri yake, lakini sheria iko pale pale. Hiyo ni namba 9. Lakini pia mwisho na 10 anamalizia kwa kusema hivi, Farid Musa anarudi, bado hajafika kwenye piki yake, kasi yake inauchangamisha sana mstari wa ushambuliaji wa Yanga. Bado sijamuelewa Sapong kwa kimo chake. Ilinishangaza kuona mipira mingi ya vichwa akicheza Lusajo na sio yeye. Hayo ni mambo 10 ambayo yameonekana kwenye mchezo wa leo wa ligi ya Vodacom Tanzania kati ya KMC FC lakini pia na Yanga Sports Club, ambapo Yanga wamebuka na ushindi wa bao 2-1, mchezo ambao umechezeka majira ya saa 10 kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Lakini pia niseme kwamba anamalizia kwa kusema hivi, NB moja lao moja Rose Muhando, afa akaweka emoji fulani ya kucheka. Je, mambo haya 10 ambayo yameweza kuonekana kwenye mchezo huo unayazungumziaje? Share maoni yako kwenye panda comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.